Wa kuona mpasuko mkubwa ulioko katika taifa la Tanzania, ya kuona mgogoro mkubwa ulioko katika taifa la Tanzania, ya kuona viashiria vyote ambavyo vinaweza vikasababisha taifa la Tanzania tunayezungumza leo kesho tusiione tena. Na kwa kuwa huko nyuma umwagaji wa damu uliwahi kutokea, ambao tunakumbuka kwa karibuni ni ule wa mwaka 2001, umwagaji wa damu uliotokea kule Zanzibar ile 2001 mwezi Januari ile tarehe 27. Pia umwagaji wa damu ambao ulitokea 2011, 12, 13. Nakumbuka hata kifo cha mwandishi mwenzenu wa habari David Mwangosi kule Iringa. Mauaji ya askari wa polisi, mauaji ya raia kule Arusha kwenye mkutano wa kampeni wa Chadema tarehe 15 Agosti, mwezi wa 6 2013, ile siku ya Jumamosi. Mauaji yaliyotokea kwenye kanisa la Olasiti Mtakatifu Yosefu, parokia Mtakatifu Yosefu kule Arusha tarehe 5 ya mwezi wa 5 ile 2013. Mauaji ya mapadri kule Zanzibar, mauaji ya wachungaji kule Shinyanga, umwagiwaji wa tindikali kwa mashehe. Na huko nyuma mtakumbuka yale mauaji ya 2012 tulizungumza baada ya damu kumwagika. Kwa hivyo, na kwa kuwa tendo la kumwaga damu huwezi ukalirudisha, tulizungumza baada ya damu kumwagika, ndio tukakaa meza basi. Tulikutana kule Mbagala Spiritual Center. Wakati huo serikali iliongozwa na kina Mzee Kingunge Ngombale Mwenda na kina Masilingi na wenzake. 2013 tulikaa baada ya damu kumwagika, mauaji yakawa yameshatokea makubwa sana kwenye taifa letu. Kwa hivyo wakati ule tulikuwa tunakuwa reactive. Wale wataalamu wa masuala ya kupambana na majanga wanasema unakuwa unaenda hata kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili kwamba unaenda kutibu badala ya kukinga. Lakini kwa wakati huu viongozi wetu wa madhehebu ya dini wamejitahidi yasitokee kama huko nyuma, waweze kukinga zaidi badala ya kuja kutibu. Yaani wamekuwa proactive badala ya kuja kuwa reactive. Ndio maana wameona vyema tukutane na tuzungumze. Na tulipozungumza jana, hoja zilikuwa kuu mbili. Hoja ya kwanza ilikuwa namna gani ya kuweza kuzuia huu mpasuko unaoendelea kwa kasi kubwa katika taifa letu. Na ukizingatia ndio tulitoka kwenye uchaguzi mwaka jana na bado kuna vidonda, majeraha ya uchaguzi hayajatibika. Hatujaweza kukaa kama wanasiasa kutibu majeraha ya uchaguzi kati ya walioko madarakani na walioko nje ya uongozi. Hatujakaa tangu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana, lakini viongozi wa madhehebu jana wakaona umuhimu wa kutuita. Sasa huu mpasuko ambao kwa kiasi kikubwa baada ya uchaguzi ulianzia kwenye bunge lililopita, bunge la bajeti. Na bunge la bajeti hasa, sitaenda kwa undani sana, linasababishwa na kiti na kikiongozwa na naibu spika. Ndio ugomvi ulikuwa mkubwa zaidi, na viashiria vyote vilionyesha kwa kifupi kwamba kiti ya kila anapokalia naibu spika kinakuwa na matatizo. Na mnajua mazingira ya naibu spika alivyopata unaibu spika wenyewe, alivyogombea uspika, alikuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, akagombea uspika, hakupata uspika kwenye ule mchujo. Baadaye kesho yake tu asubuhi anateuliwa mbunge haraka haraka, kwa sababu naibu spika lazima uwe mbunge. Spika sio lazima uwe mbunge. Spika mtu yote anaweza kuwa spika, sio lazima uwe mbunge. Lakini naibu spika lazima uwe mbunge. Kwa hivyo ndio maana akateuliwa, wakapewa ubunge haraka haraka ili aweze kuwa naibu spika kwa nguvu, na wenzake wakawekwa pembeni wote.
Na mnajua hata nafasi ya unaibu mwanasheria mkuu wa serikali hutakiwi kuwa kwenye chama cha siasa. Hata alivyoulizwa yale maswali rejea zenu, mmeandika hata kwenye vyombo, alishindwa kueleza kwamba ni lini alijiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini hayo ndiyo ikaonyesha dhahiri kwamba muhimili mwingine katika utawala bora wa serikali unajaribu kulazimisha kucontrol muhimili mwingine wa bunge, wakati katiba yetu ya sasa ibara 63 inasema bunge linatakiwa kuisimamia na kuishauri serikali. Wameanza na neno kusimamia, alafu la pili kuishauri serikali. Kwa kuwa bunge linatokana na raia, bunge linatokana na wananchi wenyewe. Bunge ndilo linatakiwa kuisimamia serikali, kwa sababu serikali inasimamia rasilimali za taifa, kodi za wananchi, ambazo democratic principle inatuambia no taxation without representation. Hakuna kulipa kodi kama hakuna uwakilishi. Na kanuni bora tu ya uundwaji wa dola ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 ya mwaka 1938 ilianzishwa kule Uruguay. Siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 ndio walitangaza kanuni au tabia kuu tatu nne za dola, ambayo ni watu, pande la ardhi, mamlaka na mahusiano. Sasa kwa misingi huu, huyu naibu spika anatumika waziwazi kabisa na dola na hasa Ikulu kuweza kugandamiza muhimili mwingine ambao ni bunge. Na kielelezo dhahiri naweza katoa kimoja tu. Tunajua mwaka wa fedha unaishia mwezi wa 6, na kama kuna fedha zote zilizobaki kwenye taasisi ya aina yote zinabidi zirudishwe hazina. Lakini tulishuhudia mwaka huu naibu spika kabla mwaka wa fedha hujaisha akiwa na katibu wa bunge wanapeleka cheki hundi ya bilioni 6 Ikulu, wala sio kazi ya Ikulu kupokea fedha ambazo zimebaki hazijatumika, fedha za serikali. Lakini tuliona dhahiri akifanya mambo ya ukiukwaji wa taratibu. Na sisi tuliokuwa bungeni tulijitahidi viongozi wa bunge kuona namna gani ya kuleta maridhiano, kwa sababu tulishawahi kupata matatizo huko nyuma. Na mfano mzuri tu wa mwaka 2013 wakati spika Mama Makinda na naibu spika walivyogongana na uongozi wa upinzani bungeni. Mnakumbuka ule mkutano wa kule Temeke, namba zao za simu zikatolewa, wakatukanwa sana nchi nzima. Lakini mnakumbuka mama spika aliomba kikao cha maridhiano, japo alitukanwa yeye Anna Makinda aliomba kikao cha maridhiano na tukakutana Courtyard, nakumbuka tarehe 6 ya mwezi wa 3 2013, siku ya Jumatano, tukazungumza. Japo alitukanwa yeye. Ukishakuwa kiongozi ni mtumishi wa wote, inabidi kujishusha. Mambo ya kufanya kazi za taifa za wananchi usizipersonalize, usizifanye ni zako, usiwe na chuki. Sijui umetukana, umeshakubali kubeba ile jukumu, nenda mbele. Waangalia hata kina Obama na Hillary walivyotukanana kwenye kampeni zile za 2008, lakini walivyomaliza uchaguzi Hillary alikubali kuwa Secretary of State wa Barack Obama, lakini japo walitukanana kwenye kutafuta zile nominations za ndani. Ukishakuwa kiongozi unakubali kwamba wewe ni jalala, na Samuel Sita alisema uongozi ukubali kuwa na ngozi ngumu. Mama Makinda alitukanwa sana, lakini alikubali meza ya maridhiano. Yeye aliyetukanwa alionyesha leadership, alionyesha uongozi wakiwa na naibu spika wakati huo Job Ndugai. Sasa yote yale yaliyotokea bungeni ikaonekana kiti kinakomoa, ndio tulikofikishana. Sasa yale tuliyotahadharisha hapa, nakumbuka tulitahadharisha kwamba haya yanayotokea hapa tunaenda kuyazamisha kwenye umma wa Tanzania, na ndio yako kwenye umma wa Tanzania sasa. Ili nimalizie la kwanza, rai ya viongozi wa dini, kwa kuwa bunge ni muhimili muhimu kwa taifa la Watanzania, kwa kuwa bunge ndilo linalosimamia maslahi ya taifa la Watanzania, kwa kuwa wabunge wote waliotokana na waliopigiwa kura mwaka jana ni wabunge halali kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wametoa rai kwetu sisi wabunge wa vyama vinne, ACT Wazalendo, Chadema, CUF na NCCR Mageuzi, tukubali kurejea bungeni, tuonyeshe kuwa mfano ili tuweze tukaona ni namna gani bora ya kulitatua tatizo hili. Kwa kuwa napenda kuweka bayana, vyama hivi vinne tunaheshimu sana viongozi wetu wa dini, na niwahakikishie tutaendelea kuwaheshimu viongozi wetu wa dini, na tunaomba waendelee kutuombea na kutuongoza, na pale tunapopotoka watukemee bila kuogopa wala kumung'unya maneno.
Tumepokea rai yao vizuri na tunawahakikishia kwamba tutakutana sisi wabunge wote wa vyama vyetu vinne tuliotoka bungeni, tuitafakari kwa kina rai yao ya viongozi wetu wa dini, au kwa lugha nyingine agizo lao. Mkubwa akikuomba ni kwamba amekuagiza, ili tuweze kuona namna gani tutakavyolitumia na tufikirie chanya, ili raia, viongozi wa dini, namna gani tutakavyorudi bungeni kwa maslahi mapana ya nchi. Hapa tunaangalia nchi, hatuangalii mtu. Hatumwangalii mtu Tulia wala hatuangalii matukio, tunaangalia nchi. Na muhimili huu mkubwa wa Mungu wametuomba tuangalie maslahi mapana ya mama Tanzania. Tutaenda kulijadili sisi wabunge wote wa vyama vinne, tuone namna bora kabla ya bunge la tarehe 6 linapoanza rasmi, tuone namna gani bora ya kulifanyia kazi, na inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa upatanishi ni jambo la heri, tutaona ya litakalotokea mbele ya safari. La pili, yale yaliyotokea bungeni ndiyo yameleta athari sasa kwenye jamii. Athari gani zimetokea kwenye jamii? Tumeyakuza kweli kweli. Athari gani zimetokea kwenye jamii? Athari kubwa zilizotokea kwenye jamii, watu wanasema kuna ukuta. Kwa nini ukuta? Kwa nini mpasuko? Kwa nini vurugu? Kwa nini mgawanyiko kwa jamii? Hofu, uoga, kila mtu, kila mahali ni hofu. Majeshi yetu tunaona yakiwa sasa barabarani huko kwa mara ya kwanza tangu uhuru wa taifa la Tanzania. Majeshi yetu yanafanya mazoezi barabarani, wanapiga risasi ovyo, mabomu ovyo. Tulivyokuwa na viongozi wa dini jana walikiri wengine mikoani huko risasi zinapigwa vijijini, watu wenye ugonjwa wa moyo wanapata matatizo, wenye ugonjwa wengine presha zinapanda. Ni hofu nchi nzima. Athari za mazoezi ya kijeshi ya jeshi la polisi sio kwa vyama vya siasa, ni kwa wananchi wote wa taifa la Tanzania. Kwa hivyo unajenga hofu kwa raia wote wa Tanzania. Siku zote majeshi yetu yanafanya mazoezi yao kificho, hawafanyi barabarani, hawafanyi kwa maandamano, hawafanyi kwa vurugu barabarani, hawafanyi kwa kutishia raia, kwa kuonyesha kwa nini wafanye sasa. Wanasema eti ni mazoezi ya kawaida. Kwa nini ya kawaida? Tangu lini yaliwahi kufanyika Tanzania mazoezi ya namna hiyo? Sasa hofu imetanda sana miongoni mwa wananchi wa Tanzania. Sasa namna bora ya kuiondoa hii hofu iliyotanda miongoni mwa taifa la Tanzania, sisi hatuna maneno mengi. Tunachoomba, ukishaweka utaratibu mahali, ukishaweka utaratibu mahali, utekeleze, ufuate huo utaratibu. Ukiweka utaratibu mliokubaliana kwa pamoja, usipotekeleza ule utaratibu ni fujo. Na hapa tunayo katiba ambapo James Mbatia nimebeba ile katiba, Bi Riziki amebeba ile katiba, ndugu John Pombe Magufuli amebeba ile katiba kwamba ninaapa nitalinda na kuiheshimu na kuihifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sote tumeapa kwa kutumia katiba ile. Sasa lazima tuheshimu katiba ile. Na tunachotaka ile katiba iheshimiwe ni ibara ya 20 ya katiba ambayo inawapa watu uhuru wa kujumuika, uhuru wa kutoa kauli, uhuru wa mazungumzo bila hofu ya aina yoyote, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujumuika. Vyama vya siasa maana yake ni mazungumzo, uhuru wa kusema. Nakumbuka hata mwaka 1958 wakati Mwalimu Nyerere anagombea, anaenda kuomba Umoja wa Mataifa uhuru wa Tanganyika, aliwaambia wakoloni kwamba kama wakoloni hawatakubali kutupa uhuru, tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu hatasikia kilio chetu, tutawashtaki kwa shetani. Tuko tayari kwa mapambano. Kama ni tukio la kisiasa, si mnapeleleza? Mkishapeleleza, mkiwakamata wahusika, ndio mnakuja kulipeleka mahakamani, mnasema ni tukio la kisiasa. Wewe unafanyaje upelelezi alafu unaenda hadharani, wewe askari unakuwa ni mwanasiasa, unaanza kujenga hofu kwenye jamii kwamba ni tukio la kisiasa waliotangaza jana. Upelelezi wa namna gani? Professionalism ya namna gani ya jeshi letu la polisi ya namna hiyo? Yaani wao wanaanza kujenga mazingira hofu kwa jamii, wanataka kujenga mazingira ya ugaidi, wanataka kutengeneza mazingira ya treason. Ndio akili wanayotumia. Wengine tumesomea masuala ya kupambana na majanga. Kuna known known risk, known unknown risk and unknown unknown risk. Lakini wanatengeneza sasa hivi this is a known known risk. Yaani unaona kabisa mazingira yote wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba hapa kuna ugaidi, hapa kuna nini treason, ni uhaini na mambo mengine. Ndio mazingira wanajaribu kutengeneza sasa. Kwa sababu kama ni kweli ni jambo la kisiasa, wangetakiwa wafanye upelelezi kimya kimya kwa haraka, alafu wanakamata wahusika.
Wewe unajua ni jambo la kisiasa, alafu unaenda hadharani unasema kwamba hili ni jambo la kisiasa. Sasa haya mambo haya ni mambo ya kuanza kutegeshana. Ushauri wangu unatoka sakafu ya moyo na nimeshauriana na wenzangu. Kama Rais Magufuli anaona vyama vya siasa vinamkera, anaona ili aweze kuongoza nchi hii vizuri, anataka aongoze kwa mawazo yake yeye mwenyewe. Ndiyo fikra nayoiona. Akitaka kuongoza nchi hii, anataka aongoze kwa matamko yake yeye mwenyewe, mtu yoyote asimbishie, mtu yoyote asije na mawazo mbadala ambayo ndio matamko. Akishatoa tamko hataki abishiwe. Tunamshauri apeleke mswada kwa hati ya dharura kwenye bunge la kesho kutwa. Serikali yake ipeleke mswada wa dharura kwenye bunge la kesho kutwa la kufanya marekebisho kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na la kufuta vyama vyote vya siasa. Futa vyama vyote vya siasa. Tuondoke kwenye siasa, futa vyama vyote ili aongoze kwa utawala wa kiimla yeye binafsi. Ushauri wa bila yana, badala ya kusumbuana huku, kutegeshana, ugaidi, kujenga hofu kwa raia wa Tanzania, watu wanapata pressure, watu wanapoteza maisha yao. Na unajua ndugu yangu, uhai wa mtu mmoja ukishapotea uwezo ukaurudisha. Kwa kuwa yeye ana ili aongoze bila hofu, ili Shein aongoze kule Zanzibar bila hofu. Na mnajua athari zinazopata ndugu zetu wa Zanzibar. Tulizungumza kwa ufasaha sana jana, mambo yanayotokea Pemba, watu wanavyoteseka Pemba, watu walivyoumizwa Pemba, haki ya uchaguzi iliyoporwa Maalim Seif alivyoshinda uchaguzi wake tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka jana, akanyang'anywa kwa uwazi kabisa haki yake. Serikali ya Umoja wa Kitaifa hakuna. Na eti Shein leo hii anasema yeye ndio rais wa Zanzibar kwa kupora mamlaka halali ya watu waliomchagua Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa kuwa hawapendi vyama hivi kuwepo, tunawashauri waendelee kuwa watawala wa milele, waendelee kuwa watawala wa kiimla, waendelee kuiga mambo ya Rwanda na kwingineko Tanzania. Wapeleke mswada kwa hati ya dharura ndani ya bunge kesho kutwa, wafute katiba, waruhusu mtu mmoja atawale kiimla, awe mfalme mtukufu John Pombe Magufuli ndio awatawale taifa la Tanzania. Basi sisi wengine turudi vijijini tukafanye kazi zetu za siasa, tukisubiri mtukufu akishatamka liwe ndilo hilo la mtukufu, ndio kauli ilitoka kwa Mwenyezi Mungu, na akitamka lake jambo basi liwe kama la Mwenyezi Mungu alivyotamka kun fayakunu, na jambo liwe na liwe kama alivyomtamkia Malaika Gabriel kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atamke kun fayakun, basi liwe na liwe. Kama ndio utawala anaotaka yeye aingie huko. Sisi hatuna mgogoro wa aina yoyote, tunamkaribisha. Ni ushauri kabisa kutoka sakafu ya moyo wetu, ushauri wa ACT Wazalendo, ushauri wa Kafu, ushauri wa Chadema, ushauri wa NCCR Mageuzi. Tunamshauri ndugu John Pombe Magufuli, narudia, apeleke mswada bungeni, asuspend constitution, afute na bunge lote, afute vyama vyote na chama chake cha Mapinduzi vyote.